Kufanya kile kitu kibaya. Na kama imebidi labda kuna udharura wa kumsaidia, msaidie, kisha muweke chini, mwambie bwana mkubwa, nimekusaidia pale, lakini mara nyingine sitokusaidia, acha hii tabia. Tunaelewana? Tena mimi nimejibebesha jukumu, lakini ninachokwambia ukirudia sikusaidii tena. Mwambie hivyo. Kama ndio imebidi kwamba hapa kuna udharura na ulazima wa kufanya nini, kumsaidia. Tunaelewana? Sio tu kakamatwa na polisi, hana road license, hana kitu chochote, ye mwenyewe hana leseni ya udereva, halafu unakwenda kusimama unamsaidia. Maana yake unasema, unamwambia kwamba fanya unavyotaka barabarani, ndio maana yake. Na hata huyu msimamizi wa hiyo sheria wa barabarani, na yeye siku nyingine akimkuta wakati kule ulimsaidia, atamwacha tu. Kwa hiyo ndo hawa hawa atakuja amgonge yule, amtoe miguu yule, amtoe kichwa huyu, amfanye hivi huyu, kwa sababu anajua nikienda kule kakangu mie atanisaidia. Hii ni hatari. Tunaelewana? Na ndio maana jamii ikikosa uadilifu, basi hata amani katika jamii hiyo inakuwa haipo, sababu kila mmoja anakuwa hajiamini. Sawa? Kwa hiyo sema kweli, sema kwa uadilifu. Ibn al-Qayyim al-Jawzi alipokuwa akitafsiri aya hii, basi anasema kubali haki hata ikitoka kwa shaitani, kubali haki hata ikitoka kwa mgomvi wako, na uikatai batili hata ikitoka kwa mpenzi wako, shekhe wako. Anasema hizi ndio taratibu za Uislamu, si tu kwa sababu mtu mko chama tofauti, hata akifanya jambo zuri basi wewe unaendelea kupinga tu, kafanya vizuri, mna lolote, mpaka afanye fulani ndio utakubali kwamba kweli kafanya vizuri. Aseme shekhe wako ndio utakubali kasema vizuri. Akisema mwingine si shekhe yasa, haya sawa, si shekhe. Haya alichosema je, si kibaya kizuri? Kibaya basi, kama kibaya sema kibaya, kama kizuri sema kizuri. Ndio uadilifu wa mazungumzo. Tunaelewana? Na hapa tutapata shida sana sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa kweli hichi tumekosa, hichi tumekosa. Wal adli fil kutabi, na uadilifu katika maandishi. Sawa? Akasema Allah, waliyaktub bainakum katibun bil adli, aandike muandishi kati yenu kwa uadilifu. Hapa Allah anazungumzia mambo ya uqud, mikataba. Tunaelewana? Anazungumzia mambo ya mikataba, mambo ya kampuni, mambo ya kibiashara, kukopeshana, sijui kuuziana, sijui vitu vyote una muandike, na yule atakayeambiwa aandike, aandike kwa uadilifu. Tunaelewana? Kama wewe umepewa dhamana ya sehemu, ndio muandishi, pengine ndio katibu mkuu wewe, basi andika kwa uadilifu. Au katibu mkuu huwa haandiki? Si ndio katibu? Katibu anaje kuandika? Pengine haandiki, mimi sijui mambo hayo. Au mwandishi wa habari, andika kwa uadilifu, usitie chumvi, usizidishe. Kwa kuwa huyu wampenda ukampamba zaidi, ukamzidishia huyu akina Adili nyewe. Mnaandika tu ma heading yenu, muandike vizuri bwana, kwa uadilifu. Unaelewana? Na hili jamani, kwa sasa hivi turudi tu kwenye maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyafanyie kazi. Sawa? Tukikopeshana jamani, tuandikeni. Sasa hivi watu tumekosa kabisa hofu, hatuna kabisa hata chembe hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanaibia mpaka maiti. Sawa? Usije ukashangaa kafa kaka yako ana vipesa pesa, akaja jamaa akakwambia tulikuwa tunafanya biashara moja, tulikwenda mara ya kwanza tukagawana pesa vizuri, lakini mara ya pili hatukugawana pesa zote, alichukua yeye.
Watu tulikuwa tunasubiri mgao kama zangu milioni 9 hivi. Hakuna maandishi. Au anakuja kusema nimemkopesha. Hakuna maandishi. Na sasa hivi watu wameshajanjaruka. Akifa mtu akitoa matangazo, bwana anayemdai maiti aje, lakini akija aje na evidence. Kwa hiyo kama huna evidence utakwenda kukosa haki yako. Uje useme umekosa haki yako, wamekudhulumu, kumbe umejidhulumu mwenyewe. Andika, kila mmoja asaini. Mmekopeshana 200,000 3, andikeni kila mmoja asaini. Falyaktub katibun, aandike mwandishi. Mwiteni mtu ashuhudie, aandike. Kama wenyewe mnaanza kuandika, andikeni, kila mmoja aandike na kila mmoja awe nayo kopi, ili msije kudhulumiana baadaye, au wasije wakadhulumiwa warathi. Watu washakuja wengi kwenye mazishi mengi na misiba mingi, wanasema wanadai milioni 10, 15, 20, 40, kumbe hawadai chochote. Washajua tu pale vipesa vipo, mtu anakuja kuzichukua pesa, hana ajali. Nafahamia naye. Wala yaktubu bainakum katibun bil adl, mwandishi kati yenu aandike kwa uadilifu. Sawa, sijui tuache hapo. Tuache. Tutakuja kuondokea hiyo wa al-adli fil hukmi, uadilifu kwenye hukumu. Hizo ni aya ambazo zinaonyesha kwamba uadilifu kwenye vitu maalum. Sawa eh? Tumeelewa kidogo? Inshallah. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza.
Mimi niko na mwalimu. Uadilifu wake wa mume ni upi? Uadilifu wa mke kwa mume ni upi?
Uadilifu wa mke kwa mume, naye afanye uadilifu wote, atekeleze majukumu yake inavyotakiwa. Ukitokea asimame, sawa, akusalimie tena salamu ile inayotakiwa, assalamu alaikum mume wangu, assalamu alaikum. Sio wewe mume wangu mimi, yani huyo mkeo akwambie hivyo, sawa. Haya, habari za huko, umejionaje? Anajichekesha chekesha kidogo, akikuona uchangamke changamke, akuchangamshe, akutanie tanie kidogo, umefanya nini huko? Akuulize, au unataka nini? Sema unaanza ni nini? Unaanza na mimi, unaanza na chakula, unaanza nini? Unataka kuoga, unataka nini? Sawa, ndio walivyo wanatakiwa wanawake. Fatuma alikuwa mumewe akiwa hayupo, anaweka maji chooni juani, mengine anaweka kivulini. Ya kivulini yanakuwa baridi sana, ya juani yanakuwa moto. Kisha anasafisha nyumba vizuri na kila pahali ameweka mazingira mazuri. Akiulizwa mbona umeweka maji juani, asema nasubiri mume wangu akirudi, huenda akatamani maji ya kuoga ya moto. Akitamani maji ya kuoga ya moto, sitaki aje ahangaike tena kuanza kutafuta moto na kutafuta maji. Hapana, yatakuwa yapo, atakoga. Akitamani ya baridi, yapo kivulini, atakoga. Sawa. Na niaweka vitu vizuri ndani ya nyumba yangu, kila kitu kiko vizuri vizuri, na matandiko na nini na nini na nini. Mume wangu sijui atakuja kunitamani mimi wapi. Aweza nitamani chooni, aweza nitamani jikoni, si ndio? Aweza nitamani sitting room, mote mvyumbani humo Sheikh. Naelewana? Unaangalia tu nafasi ipo hapo hapo. Tena sije nikwambia basi hapa kila kitu kiko sawa. Zipo riwaya hizo zinasimuliwa. Kisha akiweka chakula anaweka na bakora. Sisi wake zetu wasema si kazi zao hizi eh? Si yani kweli. Si kazi zao hizi, kazi yao moja tu. Na hiyo moja yawashinda. Allahu Akbar. Anasema vipi? Kisha nikiweka chakula mimi naweka na bakora. Aeka chakula Fatma, kapika mwenyewe, anaweka mwenyewe. Wafanyakazi wamo vo, anaweka mwenyewe.
Asema kwa sababu chakula kinawezekana kikawa kibaya, mume wangu akakasirika. Akikasirika asijetoka akenda nje kwa hasira akajikwaa huko akaumia kwa kutafuta bakora, nazeka kabisa, anikamata nipige. Unahudhuria darsa ya Muhajirina ya Jumatano? Ndio maana hujui uadilifu wa mke kwa mume. Hudhuria, fuatilia darsa. Kifuatilia darsa moja tu utakuwa unakosa elimu. Haya tumeyazungumza yote pale, sawa. Kitabu amekitunga Sheikh Saidi Nyange almarhum, sawa eh? Jannatil Mar'ati Almuslima amekipa jina hilo, kisha akakisherehesha tena kile kitabu. Kifuatilie uweze kukisoma. Akisoma mwanamke hicho kitabu, alafu atakaa ajiulize, anaweza kuwa mke wa mtu au hawezi? Kuna watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipopewa ule utaratibu wa ndoa, mke atakiwa kuwa vipi kwa mumewe, walikataa kuolewa. Sema mimi siwezi ya Rasulullah. Naam. Na wengine walikuwa washaingia kwenye ndoa wakatoka, kwa sababu hawezi kufanya uadilifu inavyotakiwa kwa mume. Labda ni kutoshe kwa hadithi hii ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema Rasulullah, ingelikuwa inafaa kusujudiwa yoyote asiyekuwa Allah, akaanguka chini mtu akasujudu, ingekuwa inafaa, ningemuamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Hebu angalia hiyo habari. Kusujudu ndiyo udhalilifu wa mwisho wa mwanadamu. Kusujudu, kipanda cha uso na pua ikagusa chini, huu ndio kudhalilika kwa hali ya mwisho. Anasema Mtume angemwambia mwanamke, lakini hakuna anayefaa kusujudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hebu ikiwa haifai kumsujudia, atakuwa na kazi kiasi gani mwanamke afanye mambo mpaka mambo hayo yalingane na sijida? Si unanielewa? Maana sasa hairuhusi kusujudu. Sasa ana kazi sasa ya kufanya wema kwa mume huyu mpaka wema wake ulingane na kufanyaje? Na kusujudu. Upo kazi kubwa, kazi kubwa. Nasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hata kama mwanaume atakuwa na kidonda, kidonda kile chatoka usaha na damu, mwanamke basi ingelikuwa hasa aweza kutimiza haki ya mume, atie ulimi pale arambe, bado hajakamilisha. Ni kazi sawa, eh? Ndio maana Mtume salama ilikuwa akenda mwanamke atakao amuuliza, we unamweza mume we? Wengine walikuwa wanakataa Sheikh. Kwa hiyo uadilifu wa mke kwa mume ni mkubwa mno. Tuwasamehe sana wake zetu, kisha tuwaombee na dua Allah wasamehe pia, na tuchukulie mambo mengine, lakini tukiyatia ndani ya vifua wake zetu wataangamia. Ni hatari. Kwa hiyo shehe, kama unaye basi unatakiwa umsamehe sana na umuombee dua na umtolee sana sadaka. Ukimtolea sana sadaka basi ulainika. Sawa? Ushawahi kumtolea? Basi usiseme hata kama ushamtolea. Kimtolea sadaka, jamani, mwanamke analainika, eh? Acha kwenda kwa watu akikudanganya danganya, sijui nitamtia chungu kimoja tu, sio muongo. Tolee sadaka, sema Rasulullah, inna sadaqata tutfi'u ghadaba rabbi, sadaka inazima ghadhabu za nani? Allah. Sasa kama ina ghadhabu za Allah zinazimika, za mwanamke si zaidi? Tutoa tuwatolee sadaka, kutoa 1000 tia 100, 250 yake yeye, 250 yako, 250 ya baba, 250 ya mama. Lakini mama unatakiwa umtolee zaidi kuliko wote hawa. Kwa hiyo utaangalia na uwezo wako uliokuwa nao, basi utaona kule analainika kweli kweli. Lakini usije kumwambia wewe unanitolea, mimi nakutolea sadaka.